The spirit of pride. Let me tell you, shetani hakuanguka kutoka mbinguni eti kwa sababu aliiba. Shetani hakuangushwa kutoka mbinguni eti kwa sababu alitusi mtu. Ni kiburi ndio ilimfanya. The pride. Praise the living God. When you have the spirit of pride, is a very dangerous spirit. When you have ignorance, and this one, it withheld the blessings. Many saints, their blessings have been held, zimekwama hapa juu kwa sababu ya ignorance. Wale walikuwa kwa mkutano wa Friday, kuna kitu mlisoma. Bwana Yesu asifiwe. So ignorance, shetani hakuangushwa mbinguni kwa sababu ati aliiba. Si ati aliiba chochote. The devil kwanza hakuitwa Satan, alikuwa anaitwa Lucifer. And Lucifer inamaanisha ni taa ya asubuhi. Ile nyota mnaionanga asubuhi. He was calling the morning star. The name Lucifer. Alikuwa anaitwa Lucifer. So alipoanguka chini ndio akapewa jina Satan. So he was the morning star. And he had a good name because he was close to God. And God had given him exercise in the kingdom of God. Praise the living God. God had given him exercise. God had given him the space to worship him. And that's why when you are given a space in the kingdom of God, vijana, vile nimewachakua hivi Bradley, use it, utilize it to build your future. Wakati utafika kama mimi, utakutanga mtu anakuja na kubariki gari kwa sababu kuna mahali wewe ulisubmit na ukanyenyekea. Unaikuta tu miaka yako unaendesha Mercedes. Mimi sina. But I can prepare you ipate. Vile mnafanya hivi, kuna watu wengine mtakuwa na manyumba. Mkifika miaka yetu mnakuwa na korofa, unaishi huko Karen. Si tunaoneanga Karen saa zingine kwa vio sasa. Bible inasema mtakapotii na kunyenyekea mtakula mema, aki mema uipate kwa jina la Yesu. Hii chakula mzuri mzuri, naomba mara hii mtu aenda akutreat tu mahali mpaka stress iishe. Hii Disemba hii kuna meza iharibike mahali kwa sababu yako. Vijana, kuna mahali tu hii Disemba utakula poa. Inua mkono sema amen. Bwana. Si niliwaambia kwa siku ingine kama huna kibali, unajua kumbe kibali na kutii inaweza fanya ukaingia mahali. Na ndio unaona heri jina mzuri kuliko saa zingine tukikupatia watu kumbe wasiongeange sana kuhusu vibaya. Watu wanakupaka matope. Kuna watu wengine midomo yao ni sumu. Kula vitu za mwaka huu, vitu vizuri zisikupite. Sasa shetani alikuwa anakaa na Mungu. Yaani vile unaona vile mmekaa na chairman hivi. Shetani kulikuwa hapo na Michael mkuu wa majeshi, si ndio? Sasa Lucifer, yeye aliitwa Lucifer, kazi yake ni kuimba. Ndio unaona mapepo inapenda sana watu waimbaji. Mapepo inaanzaga na watu wa kuimba. Watu wa kuimba shetani anawatafutanga usiku na mchana, kwa sababu nyinyi ndio mnaamusha praises na worship. So ukiwa tu umeingia hapa, jua tu ni vita umetangaza. Sasa shetani alikuwa amekaa hapo, yeye ndiye alikuwa na lead praise and worship, alafu Lucifer, alafu Mungu mwenyewe, alafu na kina Gabriel, wale wa kutumwa peleka report, messenger. Amen. Alafu kuna wale walikuwa wanakuja kwa madhabahu, kina seraphims wanakuja wakati sasa tunahubiri hivi, hawa ndio wanakuja wanaleta sasa the message of the day. Jamaa, sema jamaa, kiburi ikafanya nini? Ikamuingia. Read for me in the book of Isaiah chapter number 12 verse 12 to 14. Mtu msomi mzuri Dan, kama uko na Bible hiyo, nisomee Isaiah 14, Isaiah chapter 14 verse 12 to 14. Isaiah 14. Hapana rafiki kama Yesu, yu peke, yu peke, sioshwi dhambi zangu ila damu yake. Are you there, Dan? Yeah. Isaiah 14 verse 12 to 14. The devil, it was him himself who made him to anguka. Hakuna mtu aliangusha shetani. Ni yeye mwenyewe alijiangusha. The moment you have been assigned, young man, and be given an opportunity to serve God, the moment you just refuse to do that, you are falling from somewhere. That grace that operates in your life inakuondokea. That favor that has been bestowed upon you inaondoka. So it is good to honor and to humble. If kama tumeandika kanisa tunaanza ibada saa ngapi? Saa 1. Mbona ukuje saa 3? Mbona ukuje saa 4? You are falling from somewhere because that was the agreement of this church kwamba tutakuwa tunaanza ibada zetu hii masaa. So you need to honor. And that's why your grace inakuwa bestowed, unakuwa twisted. You get something inakuwa twisted because you are not honoring. So the devil aliambiwa utakuwa unakaa hapa. Yeye mwenyewe akaanza at the heart. The Bible says the heart of a man is very deceitful. Akasema kwa moyo wake yeye anataka kupanda juu kuliko Mungu. So yani Mungu akue chini, yeye akue juu. Na Mungu ndiye alimuumba. Praise the living God. And anytime you unaona kama kwamba unataka kwenda opposite na mambo ya Mungu, it's like you are saying God down, wewe juu. Mtaelewana? So shetani si ati aliiba. Shetani si ati alikunywa pombe. Shetani si ati alitusi Mungu. Shetani kiburi ilipomuingia akaona kwamba yeye ameenda juu kuliko wengine. That is the time alianguka. Sasa baraka zote zikashinda. Wakristo wa siku hizi wengi ama watoto wa Mungu wengi wako wanaondokewa na baraka zao, si ati kwa sababu kuna dhambi wamefanya, si ati kuna makosa wamefanya, ni kwa kutokutii na kutokuelewa Mungu wao anataka nini. Ndio unaona maombi saa zingine wachungaji tunang'ang'ana sana. Toka! Toka! Yaani unafukuza kitu yenye haiendi. Mpaka Mungu anakuuliza, hii jasho yote unatoa ya nini? Uliza huyu mtu tu anielewe mimi na anielewe. Afuate tu njia zangu. Nowadays nikiombea mtu namuulizanga maswali. Kitambo nilikuwa naomba tu ukiniambia unasikia hii, lakini nakaako tu nakuuliza, how are you also mending your fences with your maker? How does he operate? Praise the living God. So the Bible says, and he was thrown down. He was Lucifer. He was the morning star. He had power and authority. He was a worshiper. He's the one who could start so that other wazee 24, they could bend low. But now has come, the pride has exalted in him. And his master now, who is God, is saying now, my heart haitapishana na huyu. And the Bible says he confused so many people. So more angels, a third of the angels were thrown because of him. I've come to realize the ignorance and the spirit of pride inaweza sababisha mtu mwingine akose kubarikiwa. Ukitembea na kijana mwenye ako na kiburi kwa mambo ya Mungu, nyinyi vijana, baraka zako zinakuwa withheld. So angalianga vile mwenzako ana behave aje ikifika kwa mambo ya Mungu.
Mazee, si lazima uende huko church. Mazee, tuende tukapige marao. Mimi nakwambia gari yako itakwama mahali. Ukifika 37 years, wengine wamepata magari, wewe unakosa. Unaonanga tu unaenda kazi na unaenda kwa miguu. Na ilitakana ukuwe nayo. Sema nakataa hiyo. Praise the living God. So the spirit of pride made Lucifer, he was thrown down from heaven. The Bible says he was thrown on earth. And the nations were crying because he came, akashuka na akaanguka kwa mataifa. Mimi huwa nasema hata angeangukako kwa bahari huko. Na hata kwa bahari sasa kuna watu fishermen huko. Na wanda tena aliingia, kuna sehemu hata aliingia kwa bahari, kwa sababu kuna watu wanaonanga vitu zingine kwa bahari huko ndani mpaka wanakuambia mara mtu ni huku, mara ni mwanamke, mara ni yani kwa bahari huko. Kuna watu wanaona vitu mingi sana. So when he was thrown hapa, Bible inasema wakasema ole wao wakao katika hii nchi. So we live in this world because the enemy also ako. Praise the living God. And I pray that may God create an opportunity so that the enemy will not haunt you in Jesus' name. Praise the living God. Sasa hii spirit ikiwa ndani ya mtu inafanya mtu hawezi kuwa blessed. The Bible says in the book of Corinthians chapter number 1, Paul is stating something here, chapter number 4, verse 1 to 5, is stating about the saints of God being humble. That we need, when you know Christ, you need to be humble. When you know Christ, you need to walk. Let me tell you, when the blind person is leading a blind, watafika wapi? Kipofu akiongoza kipofu wataenda wapi? Si wataingia kwa shimo? So when you are humble, the Lord will create a good path for you. And the Bible says the steps of a good man is ordered by God. Mungu ndiye anatangulia steps zako. Ukiona mtu anaenda mpaka anaanguka kwa shimo mahali, kuna humbleness na ignorance imemtoroka, humbleness imemtoroka. Because God orders our steps. So as we are ending the year, I plead to you, the sons and daughters of Kisima Ministry, the young men, I pray that be humble, be gentle, don't be rough, don't be ignorant. Let us work as a team so that the blessings zetu ambazo Bwana alituahidi mwaka huu, at least nataka naomba hivi, hacha moyo wangu kila mtu awe na ushuhuda hapa as we end the year. Amen. May you have a testimony tunapomaliza mwaka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Kila mtu hapa hawezi kosa kila ambacho kimempata. Nataka kuniambia vile umemaliza tu mwaka imekuwa nywee. Imekuwa nywee. Imekuwa na ups and downs. Lakini hata wale ambao walitutangulia sisi katika huduma, kina Paulo, kina Petro na wengine, wanakuambia vile ulijua Christ na huyu jamaa akarushwa hapa, haiwezi kuwa nywee. Lakini Mungu anasema kupitia Yesu, anasema mimi neema ambayo nitawa majaribu hata kama itakuja, shetani hataweza. In the book of 2 Corinthians, somebody to read for me. 2 Corinthians, let's see 2 Corinthians. Hiyo ni 1 Corinthians chapter 4 verse 1 to 5, alafu pia verse 15. You can read there. 2 Corinthians chapter number 12, 7 to 13. Alafu nitaomba na mtu hapa na niwaache. Amen. Sipati patanisho ila damu yake Yesu. This is Paul, an apostle. And let me tell you, unaona ile niko nayo, nikikusimulia tu utasema apostle, hata yangu ni afadhali. But why am I surviving? It is the grace. It is the grace that God has bestowed on me. It is the grace that God has bestowed on me. And I want to tell you, if the grace of.
God has been upon me and I have survived this all here. May the grace of God also be upon your life. I pray that the grace of God be upon your life. The Bible says he prayed to God 3 times. He was an apostle. He had power. He was praying for the sick people. They were getting healed. The blind were seeing. Miracles were being done. But the Bible says 3 times something happened to his body. And let me tell you, when you have a tribulation, it is just a thorn. But this thorn will not make God to intervene in your life. It's until you realize it's a thorn that is making you to strengthen. Itakufanya ikutie nguvu. Ni mwiba iko. Sasa huo mwiba wakati imekuingia, inatakana uambie Bwana, nipatie neema hii mwiba isiniume. Ni kama nati huko unafungua na inafanya chui chui, ama gari. Wakati unaweka mafuta, si inafungua haraka. Sasa neema ni mafuta. Ni vitu vinakuwa vigumu, lakini si vigumu, unapata njia ya kutokea. Kama ni pesa ilikuwa imeanza kukauka, Bwana anasababisha pesa inafunguka from nowhere. Kama ni kazi ilikuwa imekauka, inatokezea from nowhere, kamlango kanapatikana, unaitwa kazini. Kama ni school fees ilikuwa inacheleweshwa, inakosa, Bwana anasababisha. Ni kwa sababu gani? Neema ya Bwana inatosha. Na ninaomba kama ilitosha kwa Paulo, alisema mara tatu alikuwa anaomba Mungu, hii shida alikuwa nayo, sijui ni ya nini, na hata yako wewe mwenyewe ndio unajua. Kuna mtu hapa shida ya madeni, mwaka inaisha madeni iko mingi. Bwana Yesu asifiwe. Wacha neema itoshe. Kuna mtu hapa shida ni ya nyumba, wacha neema itoshe. Kuna vijana hapa shida ni ya kwenda college, wacha neema itoshe. Kuna watu hapa shida ni maisha, wacha neema itoshe. Wacha neema ya Mungu itoshe. Vile ilitosha kwa Paulo, mara tatu akaomba Bwana, Mungu akamwambia neema yangu inafanya nini? Inatosha. So kuna vitu zingine usivikemee. Sema Bwana, ulinipa Bwana mlevi aelewi, ananisumbua usiku na mchana, nimeomba, nimefunga na imekuwa ngumu. Neema yako initoshe. Sababu neema isipokutosha ya Mungu, mtu anaweza kuja na panga hata akuue usiku na umelala. Hata ogopa ati wewe umeokopa, atakuua. Neema isipokuwa ya kutosha vitu, yani wakati shida itakuja hautapata mlango wa kutokea, utakwama kwa hiyo shida. Lakini neema ikiwa inatosha, Biblia inasema mlango huu utafungwa, atafungua mlango mwingine. Bwana akufungulie mlango mwingine wakati shida itakuja, katika jina la Yesu. Inua mikono, sema Bwana nifungulie mlango. Bwana nifungulie mlango. Nifungulie mlango wa pesa. Nifungulie mlango wa maisha. Nifungulie mlango wa kazi. Nifungulie mlango. Bible inasema atafungua mlango mwingine. The grace of God itakuwa sufficient. Atakufungulia mlango. Wakati magonjwa inasukuma kwako, Bwana afungue mlango wa uponyaji. Bwana afungue mlango wa pesa. Bwana afungue mlango. The grace of God be sufficient. No matter the pain you are going through, no matter the pain you are passing through, may the Lord open the door. May the kingdom of God and the grace of God avail in your life. You will never struggle. May the Lord arise. All the enemies that are attacking you, God will give you the grace and you shall succeed. You shall make it. Shout amen. Shout amen. You shall make it. Mungu atafungua kama mlango tu. Ati unataka tu kulala njaa hivi. Mungu anafungua mlango. Because the grace is sufficient. That's why unaona ninawasumbuanga kila wakati. Yaani ukuwe tu na kiu tu ya Mungu. Eh? Praise the living God. It's just walking in the kingdom values of God. The Bible says Seek ye diligently the kingdom of God in Matthew 6:33 and all other things with his righteousness. Neno righteousness, hapo ndio tunaangukianga. Vijana, do what is right. Achana na kurubu mbaya. Just walk with the good men, young men who are good. Achana tu na kurubu mbaya. Mambo yako itakuwa tu sawa. Hautazeekako ukihangaika. Kuja kanisa mapema, fikeni mapema. Simkuja hata mfika hapa, alafu mniulize na chai mzee, mzae wapi chai? Nitawanunulia chai mtakunywa. Daudi akasema kuna mahali nilifika karibu miguu yangu iteleze, na mwenye ana Kiswahili anisomee Psalm 73. Hata wewe kuna mahali ulifika karibu uteleze mwaka huu. Sema Bwana Yesu, naomba msamaha. Baba, ninaomba, naomba msamaha. Sema I'm sorry. Jua kusema I am sorry. Haiwezi kukuchukua chochote. Wazee, Peter, ukienda kutembea huko nje ukuje uchelewe saa 6 Mama Clinton simu kusema kwangu ama nikukanyage. Yaani imagine mtu amekuja saa 6 na tena anafukuza mtu alikuwa amelala mpaka anaongelea nje. Mungu ni mwema kwa Waisraeli. Wewe na mimi we are Israelites through Abraham by faith, by faith. Sasa anasema yeye ni mwema kwetu. Haya, number 2. Miguu yangu karibu iteleze. Si kuna mtu hapa miguu iliteleza? Vijana, si kuna mahali ulijikuta hata ukaendako tena ukachungulia tu kwa baa hivi. Vijana, kuna mahali alipita tu kwa baa alafu ukasikia tu dum, tu dum. Mpaka unaanza kujitingiza kidogo. Si mko hapa? Miguu ilitele? Yaani karibu iteleze. Wamama, si kuna miguu iliteleza mahali mkaletana na mtu kwa plot? Wacha kunileta wewe hata bure kazini mkaletana na mtu. Daudi pia alisema miguu yangu karibu iteleze. Miguu kuteleza inatakana inaweza teleza, lakini ikiteleza usikae hapo. Shida yetu miguu ikiteleza unakaanga hapo. Shetani atakupata. Mama Tembe, miguu imeiteleza kwa plot ukasema nipite na wewe. Wewe unanijua mimi ni maragoli yenyewe mwizuka damu mpaka unasema hivi. Miguu yangu karibu iteleze. Yangu. Lakini neema ya Mungu ikutoshe. Miguu iliteleza mwaka huu, lakini neema ikutoshe. Inua tu mkono wako, sema Bwana Yesu, natubu dhambi na makosa. Miguu yangu karibu iteleze. Bwana nisamehe. Baba nisamehe. Kwa kunena niliteleza. Bwana nisamehe. Kwa kuongea niliteleza. Bwana nisamehe. Nilikasirika mahali. Bwana nisamehe. Yesu nisamehe. Amen. Learn how to say sorry. Kija tu kanisani, haiwezi kukugharimu kitu. Ambia tu mwenzako nilikosa. Sorry, vijana, ombaeneni msamaha. Yeah. Kama kiongozi wenu alisema kitu fulani na wewe ukafura, ukasema ah, no, you are learning something, you are growing. Alafu wewe ukigrow pia utaona watu wengine watakuheshimu tu wakati utasema kitu. Learn to say sorry. Kuteleza kuko, lakini sio kwangu. Si hata nyinyi wenyewe mlisema kuteleza sio nini? Yeah. Learn to say sorry. If there is a leader who is ahead of you, I have placed Juliana, tunafuata protocol ya leadership. Wacha kusema huyu mama wacha ananisumbua. No. And if she has gone wrong na mumemwambia asikii pia, sasa pandisha ikuje tufikie. Tutamnyorosha vile tulimnyorosha juzi. Naona sasa hivi amenyamaza. Tulimkanyaka, kwanza mimi nilikuwa na tarimbo na chuma na katapila. Yaani nilikuwa na kila kitu, nilikuwa nabomoa.
I wish unge mama, na ni kama Bibi Amos alijua tu, kwa sababu ni kama ulisense nilikuwa nimekungoja huko hivi, lakini nitamalizana na nyinyi hapa. Nilikuwa na komeko, nilikuwa na nyundo, mimi nilikuwa na secretary. Niliona secretary akajikunja tu hivi. Ama nilibakisha wewe. So ninawaomba kama mguu yako iliteleza, sema Bwana nisamehe. Simama tu kwa miguu yako. My God, ambia tu Bwana nisamehe. Miguu yangu iliteleza, Baba nisamehe. Ninapomaliza mwaka, e Mungu naomba, Baba naomba jina langu liwekwe kitabuni. Baba naomba jina langu liwekwe kitabuni. Baba naomba jina langu liwekwe kitabuni. Ewe Yesu, jina langu liweko kitabuni. Baba naomba jina langu liweko kitabuni. Baba naomba jina langu liweko kitabuni. Naomba jina langu liweko kitabuni. Ewe Yesu, jina langu liweko kitabuni. Baba naomba jina langu liweko kitabuni. Ninaomba jina langu liweko kitabuni. Ninaomba jina langu liweko kitabuni. Ewe Yesu, jina langu liweko kitabuni. Ninaomba jina langu liweko kitabuni. Ninaomba jina langu liweko kitabuni. Ninaomba jina langu liweko kitabuni. Ewe Yesu, jina langu liweko kitabuni.
Ninaomba jina langu liweko kitabuni. Ninaomba jina langu liwekwe kitabuni. Ninaomba jina langu liwekwe kitabuni.
Ewe Yesu,
Jina langu liwekwe kitabuni.
Asante Yesu. Mwambie tu Bwana nisamehe. Mwambie tu Bwana jina langu lisikose kwa kitabu. Vijana, ambia tu Mungu nikumbuke mwaka huu. Ambia tu Mungu usiniache Bwana, unisaidie Bwana, nisamehe dhambi na makosa. Baba, jina langu lisikose. Jina langu Baba lipatikane. Jina langu Yesu lisikose. Jina langu Baba litakasike na wewe. Asante Yesu. Asante Bwana. Thank you Lord. Thank you Jesus. Raise your hands. Father, in the name of Jesus, I give you praise as we come to the end of
this service, Lord. I pray that God, may you touch your children. Waguse tu wale wa mahitaji, Mungu unajua. Tunapomaliza mwaka huu, wengine wetu Bwana, Njia zetu hatujakupendeza. Naomba Roho wako Bwana atusaidie. Afya Baba tunaomba, maana wewe ni Mungu ni afya. Bariki hawa waimbaji, bariki vijana wetu, bariki wamama wazee hawa. Baba, tunapoelekea mwaka huu, neema yako Baba itoshe. Sifa ni zako na utukufu ni wako na heshima ni yako. In the mighty name of Jesus Christ, I do pray and believe. And somebody say amen.
Amen.
And somebody say amen.
Amen.
And somebody say amen.
Amen.
And somebody.